Uhusiano katikati ya sisi na government ya Burundi hakuna uhusiano hata moja, hata moja haiko. Maana Burundi ni nchi ambayo inatupiganisha pembeni ya DRC government, na wao ndio wanakuwa huko kwao leo wanaweka adui mwingine ambao ni FDLR. FDLR zinakuwa kule nyingi na zina organize wao wenyewe huko ili waweze kutukimbiza, kutupiganisha. Kule ndio kunatoka ataki zote ambao zinaenda zinaua population yetu ya Haut Plateau kupitia jeshi yao. Huko ndio kunakuwa intelligence service za Congo ambao zina monitor hiyo sekta yote na zinapangia watu, zinapana cible kwa zile drone za DRC government, zile drone alafu zinaenda zinaua watu. Hatuna uhusiano hata moja na DRC ya plutôt na Burundi. Lakini perspective gani? Sisi perspective yetu ni ya maongezi peke yake. Tunawaza kwamba Doha ikimaliza hiyo vita, hao watu watatoka na wanaenda kwao. Maana sisi hatuna shida na Warundi. Warundi ni wandugu zetu, lakini kunakuwa siasa mbaya ya Burundi ya viongozi wao ambao wanatumikisha jeshi yao kuua Wakongomani, na sisi hatuwezi kusapoti government kama hiyo ambayo inafanya vitu kama hivyo. Kitu ambacho tunawaomba ni wakuweza kutoka maeneo ya nchi yetu, watu wache kama sisi na DRC government tuongee, tumalize shida. Wafanye kama vile SADC ilifanya withdraw forces zao. Hiyo ndio tunaomba. Maana leo option ambayo inakuwa ni kusema wakongomani wao wenyewe wamalize shida katikati yao wenyewe. Ndio maana tunaomba hiyo force ya Burundi itoke hapo, warudi Burundi. Sisi hatuna hata nia moja ya kwenda kule kwao. Hatuna hata nia moja. Sisi tuko kwetu, tunajipigania sisi wenyewe, tunajihami na hatuna nia mbaya kwa hiyo nchi. Tunadhani Warundi wako na shida zao kule, wanapaswa kuzimaliza wao wenyewe, lakini hatutaki Warundi wakuje kuua raia yetu ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio kitu ambacho tunaweza kuambia government ya Burundi watusaidie. Mimi nilifika hapo mara nyingi Bujumbura na nilikutana na rais wa Burundi mbele hivi vitu mbele wakuje kujiingiza ndani ya vita, na nilimuelezea shida zetu, na yeye mwenyewe aliniambia, anasema ninaona hii shida yenu inafanana na shida ambayo sisi tulikuwa nayo sisi kama CNDD FDD, na hiyo hiyo shida ndio ilituma na sisi kama CNDD FDD kuanza vita ndani ya nchi yetu. Aliniambia hivyo. Sasa kwa nini leo anakuja kufanya mzoro, anakuja kuleta shida ndani ya nchi yetu, wakati yeye mwenyewe anajua kwamba vitu ambavyo tunapigania ndio wao wenyewe pia walipigania? Alafu inaomba ajue kitu kimoja, iwe Burundi, iwe Rwanda, iwe Uganda, government ambazo zinakuwa hapo zilitokana na ubaguzi. Ni watu ambao walibaguliwa kwao, na hiyo government ambayo iliwabagua ilipigwa ikashindwa vita, na wale ambao walibaguliwa walikamata madaraka. Nataka kumkumbusha hiyo swali aijue. Na hiyo swali pia Rais Museveni kuna wakati aliisema huko Kinshasa, wakati walifanya meeting yao ya mechanism hiyo ya implementation ya agreement ya framework ya Addis Ababa. Museveni alisema ujue kwamba mimi na Rais Kagame tuliingia kwa madaraka kutokana na siasa za ubaguzi ambazo zilikuwa ndani ya nchi yetu.
Hawa watu ambao wanabagua kesho wanaweza wakakupindua. Na hiyo ndio message pia ambayo inasukumia watu wa Kinshasa, wao wanajua, ninawakumbusha. Na hiyo ninaikumbusha pia rais wa Burundi, kama naye alisema kama alibaguliwa, ndio maana alikamata madaraka. Alafu mtu ambaye anabaguliwa hana la kupoteza bwana, anapigana, anaweka nguvu zake zote mpaka anahakikisha kwamba anakuwa safe, na ndio vitu ambavyo na sisi tunafanya. Hiyo ndio perspective sana uliuliza. Asante sana.